Lipo tendo jingine ambalo linanivutia walau watazamaji waweze kulijua, lile tendo ambapo Krisma takatifu inapakwa katika altare, na pia baada ya hapo vinawekwa vyungu vyenye moto na kisha uwekwa ubani mkali na mwingi, kisha tunaona moshi ukifuka mwingi sana. Pengine tendo hili kwako unaweza ukatuelezeaje hili walau wengine ambao hawafahamu kwa nini tunafanya vile wafahamu?
Tendo la kutabaruku kanisa kama nilivyosema, manake linawekwa wakfu. Krisma takatifu inamweka mtu wakfu katika ubatizo, katika kipaimara, katika daraja takatifu. Kwa hiyo ile altare inapakwa krisma takatifu, manake inawekwa wakfu. Ni ishara ya kuifanya kwamba sasa imetakaswa na kuwekwa wakfu. Kama tu mtu anapopata uaskofu anapakwa krisma takatifu kumweka wakfu, anapata kipaimara anapakwa krisma takatifu kumweka wakfu, ishara ya kumjalia yale mapaji ya Roho Mtakatifu. Sasa ishara za kanisa ambalo limewekwa wakfu au limetabarukiwa, maana yake ni ya kwanza, altare kupakwa krisma takatifu. Na pili, nguzo 12 zikiwa na mawe ambayo yanaonyesha ishara ya msalaba. Nguzo hizo nazo zitapakwa krisma takatifu na kuwekwa vinara vya mishumaa, vina mishumaa 12. Mishumaa hiyo 12 inawakilisha wale mitume 12 wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na siku hiyo ya kutabaruku kanisa, mishumaa hiyo itawashwa kanisa zima pamoja na taa, kuonyesha ishara ya mwanga, kwamba kuwe mwanga ambao tuangazia kuweza kumfuata Kristo. Kwa hiyo ishara za pekee. Na ubani, unajua uvumba, ubani ule ukiuwasha, moshi ule unapanda mbinguni na sala yetu ipae kama moshi wa ubani. Kwa hiyo ni kwa ajili ya kuitukuza ubani, ni kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inawekwa pale ni ishara ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Ndio maana unaweka vyungu vitano, vinne katika pembe za altare na kimoja pale katikati pa kutolea sadaka. Na kwa kweli siku kama hiyo hata sisi tumejitahidi. Mtaona tumeweza kwenye kanisa tumejitahidi tuweke vitu vipya na kutumia vitu vipya. Kwa hiyo tutamwomba askofu atakija Jumamosi asaidie kubariki vitu hivyo vyote ambavyo vitatumika katika ibada hiyo ya kutabaruku kanisa letu.
Asante sana baba, mimi nashukuru sana kwa kuweza kutupitisha kidogo katika haya machache ambayo mimi nimeweza kujifunza, lakini pia na mtazamaji wetu naye ameweza kujifunza mengi zaidi. Nami sina mengi kuweza kukujuza zaidi kama ambavyo baba yetu Padre Joseph Masenge ameweza kutujuza hayo. Na moja ambalo nakwambia, usitoke katika kio chako au kitazamio chako unachoangalia au kufuatilia matangazo haya. Uungane pamoja moja kwa moja pamoja nasi kuweza kujua mazingira mazuri kabisa ya parokia hii ya Bikira Maria Mama wa Rozari Takatifu hapa Makongo Juu. Mimi ni Daniel Anton Lingwentu, ni kuhabarishe tu kwamba Jumapili ya tarehe 18 ya mwezi wa 7 2021, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mhashamu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi ndiye ambaye atafanya tendo hili takatifu la kutabaruku kanisa hili la Makongo Juu. Usiache kutazama kama utakuwa uko nyumbani kupitia mitandao yako ya kijamii, YouTube ya Jugo Media. Ungana pamoja nami pamoja na Baba Paroko tuweze kwenda kutazama mazingira ya maeneo haya.